Dr. Christopher Mwanansao ni daktari bingwa mbobezi wa macho katika hospitali ya Bugando, mkufunzi katika chuo kikuu cha tiba Bugando na rais wa madaktari bingwa wa macho nchini. Dr. Christopher Mwanansao ni kijana mahiri, hodari na shupavu toka katika kabila la Wafipa waishio kijiji cha Kitosi, wilaya Nkasi, mkoani Rukwa. Dr. Christopher Mwanansao alizaliwa mnamo mwaka 1982 akiwa mtoto wa tano wa mzee Evariste Kasiani Mwanansao, mwanasiasa nguli na msomi mwenye shahada ya uzamili katika uchumi na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Nkasi kuanzia mwaka 1980 hadi mwaka 1985. Katika wadhifa huo amewahi kuhudumu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nafasi ya naibu waziri wa viwanda, naibu waziri wa ardhi, maliasili na utalii katika baraza la mawaziri wa wakati huo. Mzee Evariste Kasiano Mwanansao ni mzaliwa katika kijiji cha Kitosi, wilaya ya Nkasi, mkoani Rukwa. Dr. Christopher Mwanansao alianza safari yake ya elimu mnamo mwaka 1990 katika shule ya msingi Namanyere na kufanikiwa kuhitimu mnamo mwaka 1996. Alijiunga na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Nkasi iliyopo mjini Namanyere mnamo mwaka 1997. Akiwa kidato cha kwanza aliondokewa na babaye kipenzi mzee Evariste Kasiano Mwanansao, mtu pekee aliyekuwa tegemeo lake. Kufariki kwa babaye kulipelekea Dr. Christopher Mwanansao kuhamia jijini Dar es Salaam kuliko kuwa nduguze ili kumaliza masomo yake na kufanikiwa kuhitimu katika shule ya sekondari Kambangwa iliyopo jijini Dar es Salaam. Mnamo mwaka 2001 hadi 2003 alihitimu masomo yake ya kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari Tambaza jijini Dar es Salaam. Na mwaka 2004 alijiunga na chuo kikuu cha tiba Bugando kusomea udaktari wa binadamu na kuhitimu mnamo mwaka 2009. Mnamo mwaka 2012 alijiunga na chuo kikuu cha KCMC kilichopo mjini Moshi akisomea shahada ya uzamili akibobea katika udaktari bingwa wa macho mpaka mwaka 2016 alipohitimu. Mnamo mwaka 2020 alirejea tena hospitali ya KCMC kwa ajili ya kupata mafunzo maalum ya ubobezi katika matibabu na upasuaji wa retina. Wakati watu wa Japani pale Tokyo wakiimba wimbo uliotamba kwa jina la Kawa Nagare no Youni ulioimbwa na mwanamuziki nguli kutoka Yokohama, Japani, Hibari Misora, wakifurahia huduma bingwa za kitabibu kutoka kwa daktari bingwa Tetsuya Tano aliyesaidia wa Japani na kuleta maendeleo katika upasuaji wa magonjwa ya retina. Huko Mwanza nchini Tanzania, wanamuimba Daktari Christopher Kasiano Mwanansao. Umahiri na ubobezi katika utoaji wa huduma kwa Dr. Christopher Mwanansao kumechagizwa na mafunzo mbalimbali ya kitaaluma aliyoyapata ndani na nje ya nchi katika nchi mbalimbali na tofauti kote duniani. Mafunzo hayo aliyoyapata katika nchi za Finland, Australia, Utah State Marekani, India, Cuba na Uingereza katika hospitali ya St. Thomas, hospitali aliyofia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika historia. Naam. Dr. Christopher Mwanansao, daktari bingwa na mkuu wa idara ya kitengo cha macho, amekuwa tegemeo na kimbilio la wengi wenye changamoto za macho nchini. Ukarimu wake, upendo wake na utaalamu vimeshuhudiwa na wengi walionufaika naye. Amekuwa chachu ya maendeleo katika idara ya kitengo cha macho kutokana na umahiri na kujitoa kwake katika hospitali ya Bugando iliyopo jijini Mwanza. Ushirikiano wake pamoja na wataalamu wenzake kumeongeza ufanisi katika utoaji wa huduma na kufanikiwa kuwafikia watu wengi na kuwapatia huduma. Kwa mujibu wa taarifa katika idara ya kitengo cha macho hospitali ya Bugando, takwimu ya wanufaika imeongezeka kwa kasi ukilinganishwa na awali. Dr. Christopher Mwanansao amekuwa kiunganishi mkubwa wa wataalamu na madaktari bingwa wa macho toka ndani na nje ya nchi kote duniani.
Mahusiano yake na wataalamu mbalimbali katika kuhakikisha jamii ya Watanzania inanufaika na huduma imekuwa chachu ya mafanikio katika kitengo na idara ya macho hospitali ya Bugando. Kushiriki na kuandaa programu mbalimbali za kitabibu na matibabu kwa kushirikiana na taasisi na wataalamu mbalimbali ndani na nje ya nchi kumepelekea kuongezeka kwa tija ya huduma nchini na kupunguza hofu ya waathirika wa macho nchini kwa kuwapatia huduma. Kuongezeka kwa wanufaika wa matibabu ya macho katika hospitali ya Muhimbili kumechagizwa na jitihada cha Dr. Christopher Evariste Kasiane Mwanansao. Kujitoa kwa Dr. Christiano Mwanansao kunafananishwa na Dr. Jose Baraki wa Colombia, anayejulikana kama baba wa upasuaji wa refractive. Dr. Baraki alibuni mbinu ya kwanza ya kurekebisha makengeza ya macho kwa kukata na kutengeneza upya lensi ya jicho iliyojulikana kama keratectomy, ambayo ilikuja kuendelezwa kuwa teknolojia ya kisasa kama LASIK. Kupanuka kwa miundombinu na mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa huduma katika hospitali ya Bugando kumekuwa nyenzo kuu ya mafanikio. Utashi, uzoefu na uzalendo wa Dr. Mwanansao katika huduma unaimbwa na wanufaika wote. Umahiri katika utekelezaji wa malengo ya serikali katika sekta ya afya nchini umeshuhudiwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Tanzania ndani na nje ya nchi, na kuifanya idara ya macho katika hospitali ya Bugando iliyopo jijini Mwanza kuwa bora na yenye kuaminiwa na jamii ya Kitanzania. Dr. Mwanansao, daktari bingwa mwenye familia ya mke mmoja na watoto wanne, ni mjamaa na mzalendo anayeamini katika falsafa ya umoja, ujamaa na kujitegemea. Pamoja na taaluma yake ya udaktari, pia ni mkulima. Ni muumini wa michezo, burudani na mambo mengi mbalimbali muhimu ya kijamii. Ni mshiriki wa mambo ya kijamii kama vile siasa. Amekuwa chachu kwa vijana wengi wenye ndoto na matamanio ya kulitumikia taifa na jamii kizalendo na kujitoa. Dr. Mwanansao ni miongoni mwa vijana wenye mchango mkubwa kwa taifa la Tanzania. Imani na ndoto yake kubwa inayoishi ni kusaidia watu wa nchi yake, hasa wa nyumbani kwao, kwa kuamini kuwa charity begins at home, kwa kuwekeza nyumbani katika mioyo ya watu na zaidi kuishi ndoto ya babaye ya kuwatumikia watu kama mwakilishi mzalendo wa nchi kama alivyokuwa babaye Mzee Evariste Cassian Mwanansao. Wanakitosi, Wanankasi, Wanarukwa na Watanzania tunao sababu ya kutembea kifua mbele kwa kuandaa vijana wazalendo na viongozi wa taifa la leo na kesho kama Dr. Christopher Mwanansao. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipoimba wimbo wa Hongera Kitosi katika ardhi ya Ntuchi, wilaya ya Nkasi, mkoani Rukwa, kwa kuzaa chenu. Vimbeni na tambeni kabila la Wafipa, Wapimbwe, Walungu na Wanyiha. Hongera Rukwa, ardhi iliyopendwa na kuaminiwa kuwa sehemu salama na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliyewapenda watu wa jamii ya Rukwa na kuwaamini kwa ukarimu, upendo, nidhamu katika utumishi uliotukuka. Dr. Mwanansao kaipeperusha bendera ya Rukwa. Simulizi hii imeandaliwa na kusomwa nami Asheri Bernard Mfaume. Kwa simulizi, nakala, makala na habari, wasiliana nami kwa namba 0627 421 867. Alamsik.